Sema vijana wo.
Eh, wrong.
Ah.
Ha, umetoka wapi?
No, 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 no. Yaani wewe ukiniona hapa
Nakuona umekiwasha tayari. Tuachane na hayo basi.
nakosaje? Ah.
Deni langu.
Ah. Mimi najua utanijulia hali mwanzo wataka deni mwanzo. Sasa nimekuja na vituko vipya. Sema vituko.
Pesa yangu mwanzo, alafu tuendelee na vituko.
Sasa mzee, ngoja. Sema vituko vipya.
Pesa zangu.
Ah, uona hapa? Yaani bareti. Cheki. Yaani hapo kitambo, yaani umenikumbusha yani. Yaani nilipoenda huko. Ah. Si umepata watu wanauza kwenye magari. Hawa wanauza vitu kwenye magari. Ah. Sasa polisi akapita pale. Sona? Imeandikwa nini? Police. Policeman. Sasa deni lako usijali. Sasa hii mimi nimeandikwa na county government, yani GK. Sasa wewe usijali. Sasa wewe sio unadai pesa ngapi sasa?
30,000. Tena unilipe sasa hivi.
Ah, usijali. Onja man.
Umetoka huko, mimi situmii.
Onja man. Ah. Sasa fanya hivi. Wewe chukua hii hapa. Hii hapa si oh, hii hapa imeandikwa policeman. Vitu vya yani vitu.
Sasa polisi huyo nichukua akuja nishike mimi akaniweke ndani, wewe uendelee kwenda kulewa, si ndio? Hapana kaka, hapa twalipana, twamalizana, umpe changu pombe ni yako.
Ngoja mwana. Ah, sawa, hakuna shida. Fanya hivi basi. Shika.
Lakini kaka, kumbuka
Ah, usiogope, mimi ndo policeman, policeman. Sasa hiyo ina jina langu policeman. Sawa, na hii hapa. Ah, shauri yako. Sasa fanya hivi, kauze hiyo pesa upata wewe, enjoy.
pesa. Ah! Haki huyo ni sawa.
Baba huyo.
Bali nangai Kasongo mwana mama. Bali nangai Kasongo yo yo yo. Ah! Kasongo eh. Wah! Kasongo yo yo yo. Bali nangai Kasongo mwana mama. Watoto wana heshima siku hizi. Sikia mtoto mzee akuja lakini hata hawezi mpokea. Ama vile sijakuja mazagazaga. Wewe kamkuja.
Haya, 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 tayari sasa, bado ukiwashe tena hapa hapa, basi tayari hakutakalika hapa.
Una heshima. Badala usalimie ni yani eh? Wewe una heshima kweli wewe? Ah? Hivi kati ya mimi na wewe nani wa kumwambia mwenzake hapa hapafai? Nani?
We mzee, kweli una akili wewe? Mwanzo angalia mimi na wewe, nani mwenye ako na heshima?
Ah. Wewe mtoto una adabu kweli, haki ya Mungu. Aya. Yaani mimi hapa ni kwangu, starehe zangu mwenyewe, alafu una yaani unaongea ongea wewe, yaani wewe ha? Hivi
Ah, ah. Huko huko huko, hizo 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 takataka zako basi zishie huko huko.
Mungu Mungu, yani Jesus, hivi hii dini yenu inawafundisha hivyo kuongea na mtu mzima kama yani kama hivyo yani kama hivi kweli?
Naona mzee wangu, baba yangu mwenyewe akunizaa, haujapata elimu ya kutosha, lakini leo niko tayari kukufunza hata kama ni kiasi tu kidogo cha elimu. Aliyekwambia mtu na heshima zake amheshimu mlevi ni nani? Wewe kweli ni babangu wa kunizaa, lakini sio kuwa na kutukana. Wewe baba, kila siku ni mguu na mangweni, pombe na yeye, yaani mpaka lini?
Sasa ngoja nikuulize swali. Kwa mfano sasa vile unasema yani huyo mtume wenu akaja sasa hivi, wafikiria atamchukua nani kama si
Hivi baba atakuchukua wewe huko mbinguni? Unajua kuna nani? Na ukitoka hapa duniani huko unakwenda kuna nini?
Ulikotoka ulipita na nini na ni vingapi ambavyo Mwenyezi Mungu alivileta?
Unajua unanichekesha unajua. Ngoja nikwambie. Yaani kama duniani sherehe kidogo hivi, wasikia mbinguni ni sherehe babu kubwa, yaani hapo unapiga lita 20 siku hii tena kwa masaa tena unalipwa. Yaani malaika kule kazi yao ni hii. Wale malaika wa pepo kazi yao ni mzee Rangi nikuongeze. Yaani kule ni mambo na chupa chupa, yaani sasa yaani nafanya practice pole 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 pole.
Baba, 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 kila siku mimi basi nikuimbie nyimbo moja, sukari ununui ni wakina Sandra kule kila siku, hao ndo na mabakuli yao mguna njio naniletea futari mimi. Baba, wewe hauoni aibu? Kila siku wimbo mbinguni, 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 watu wema ndio wanaenda mbinguni. Wewe na mapombe yako hayo, wewe uliletwa duniani uje muombe Mungu, huku uletwa uje unywe tembo baba, utaenda chomwa wewe.
Sasa wajua nini mwanangu, hapo kwa moto ndo pananiumiza mimi. Basi sasa umenifanya yani ona nimekumbuka mamako kwa kifika time kama hii tayari, yani futari imeiva yani. Lakini sema nini, hii pombe si kwa kupendwa kwangu, yani mimi sinywi sababu eti napenda mwanangu, yani ni ile nakunywa sababu yani ile simanzi iliyo moyoni mwangu, yani umenikumbusha mke wangu yani.
Baba, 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 nikuelezee hivi baba. Kwanza tokea mimi nitokee mjini nije hapa mimi sijamuona mamangu. Mwanzo ulimpeleka wapi? Mbona hapo ukuja niambia kila siku ukija wewe na pombe, ukae unywe pombe. Yani mbona sielewi?
Sasa vizuri mwanangu, chukulie
Baba, dini inatuambia tusishike takataka kama hizi.
basi sawa, nichukulie kiti nje nikueleze mpango mzima yani, mpango mzima yani. Sasa jongo
Baba, ni nini tena hivyo baba? Kiti hiki hapa, kaa hapa, kaa hapa baba, kaa hapa.
bahati mbaya mwanangu. Sasa
Haya. Si nimekwambia baba, yaani unakaa tena kiti hiki hapa baba.
oh. Aya.
Haya, haya, sasa baba niambie, nieleze mama yangu yuko wapi?
Sasa mwanangu, ile kipindi ulikuwa umeenda mjini kusaka, tulisikia umepotea. Sasa venye ulikuwa umepotea, sisi tulikuwa tuna cha kufanya. Mamako akasema aenda kufanya kazi kule, sijui kulitokea nini, hakuniambia. Alipopiga simu sasa, unajua alisema nini? Aliniambia huku nateswa mimi, nateswa. Nikatafuta tikiti, nikatafuta, baada kama miezi miwili yaani sikuwasiliana naye. Alafu nikafanya kupata habari kwamba alipatikana akiwa amekufa, yani ameiaga. Yani sasa yani kifo chake hatu hakuelewa. Fuso wajua tayari sisi watu wa huku kama huna pesa hauwezi fanyiwa uchunguzi vyovyote. Hicho basi ndio sasa kikawa mimi yani kinanisumbua.
Kwa hiyo nasema mama yangu aliaga dunia.
Hicho kitu ndio kinanifanya mimi yani kinanifanya nanywa pombe kila siku.
Baba, hayo ni makosa makubwa sana. Hilo ni kosa baba ulilitaka wewe. Baba wewe kila siku pesa ulikuwa nikikitumia mimi kutoka mjini na hangaika baba, namhangaikia mama. Nilikuwa sikutafutii pesa wewe baba, kisa na mapombe yako haya. Wewe ndio unajua kifo cha marehemu mama yangu. Kwa hiyo litakalotokea baba, litakalotokea.
Sasa kwa mfano sasa wewe hapa unataka utajiri wa haraka, yani nilikuwa nakuzungusha, lakini yani nisamehe. Sababu gani? Nilikuwa nataka utajiri wa haraka. Sasa nikafikiria nikikutoa wewe, mamako akirithi ataleta mwingine ndani, mimi nikifa.
Kwa hiyo baba mchawi,
Unakosea sasa.
unajaribu kumaanisha nini baba?
Yani sasa nikueleze. Yani sasa mwanangu, seti mimi niko mchawi, lakini unajua nini? Niliambiwa watu kusoma.
Baba, kwa hiyo unamaanisha ulijiunga katika chama cha Illuminati.
Unakosea mwanangu.
Sasa baba, mbona kuhangaishana kila siku, kuhangaishana hivi? Unatazamia nini kitakachotokea hapa? Mama yangu sijui ali. Yaani baba, sawa baba, nilokuelewa na pia natumai alikufa akiwa kwenye mikono salama na huko mbinguni alikoelekea, na matumaini alipokelewa vyema. Nitabaki tu kukumbuka jina lake.
Tatizo mamako hajakufa, nimeka ona ile chumba nilikwambia usiingie hiyo.
Baba, sasa itabidi nikatafuta ustadi baba aje hapa. Mwanzo tukiachana na hiyo story, umetoka asubuhi hapa ukasema unakuja na mazagazaga tuje tupike futari hapa. Wewe mwenyewe kufunga ufungi. Kila siku ni wewe na machupa haya, machupa haya. Wewe mwanzo hiyo futari iko wapi?
Sasa wewe tatizo uelewi, nimekosa pesa lakini
Umekosa pesa za wapi wewe? Pesa umepata ni za pombe, lakini za futari umekosa. Kaukamo.
Sasa fanya hivi, nenda ukakope, alafu baadaye nitakupatia. Kesho asubuhi nitatoka tu nikuletee ukalipe roho yaani roho safi yani. Sasa fanya hivi. Yaani umenikoroga mwanzo mwanangu yani. Yaani sasa saa hii fanya hivi, weka pike unga uko pale sisi.
Nikapike, nitapika sima tupu bila mboga baba. Baba wewe ndio unafanya maisha yanakuwa magumu hapa nyumbani wewe. Hata majirani wanatuelewa vipi? Kila siku ni wakina Sabrina na mabakuli tu, mkiguna njia na mabakuli ya chakula mpaka hapa kwa mzee Roki. We mzee sijui una nini yani.
Basi sawa, wewe wataka nifanye nini?
Baba, mimi chenye nakutaka, chenye nataka mwanzo mama yangu arudi. La pili baba, uachane na hii pombe. Kwani hivi wewe haujui madhara ya pombe? Haujui madhara ya pombe?
Pombe madhara yake ni tamu.
Mwenyezi Mungu. Tukisema kurehemu tunakuwa tunamwasi Mwenyezi Mungu.
Yaani mimi
Yaani Mwenyezi Mungu akusamee baba.
Mimi marehemu yani.
Hivi unakunywa unatazamia nini?
Aso wewe wana wanishaurije mimi kama babako ili ni wanaona nikifanya hivyo nitakuwa sikukosei mwanangu, maanake tayari nimemkosea hata Mungu yani.
Kosa la kwanza, kitu ambacho sijakipenda kabisa ni kumpoteza mama yangu. Cha pili ni wewe kujiunga katika mambo yasiyofaa na yanayomwasi Mwenyezi Mungu. Mwanzo kitu kibaya kama pombe, unatazamia malipo gani kutoka kwa Mwenyezi Mungu?
Eti wewe mbaya eh? Wewe mbaya. Ah wewe. Asa mwanangu, basi nimekusikia. Basi chukua na wewe upige tama moja. Basi chukua upige tama moja. Onja tu. Yaani
Usilolijua ni sawa na usiku wa giza.
Wewe umekuwa madebeli dai hivi. Yaani vyote mimi nilifanya ili usome. Wewe kwenda Katari ilikuwa ni zile pesa zenye mamako alikuwa kupeleka kule. Mbona unielewi? Mbona nifanya nilie?
Baba, acha pombe. Pombe hii inaharibu maini.
Kwa hiyo
Baba, acha hizo sigara zako nazovuta huko na kuja kutupigia kelele hapa. Acha, unaharibu mapafu. Tena baba, omba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Na huko ulikojiunga, omba kabisa msamaha utoke huko. Ila sivyo utanikumbuka maishani mwako. Nitapatoka hapa. Nitapatoka. Mimi nimemaliza. Acha niende kahangaike chakula cha futari. Ila kumbuka maneno yangu.
Sawa. Kwaheri. Watoto wengine
Hodi.
Ah, Sabrina.
Abe kaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ah, karibu dada yangu.
Naona leo mapema mapema kweli.
Ndiyo kaka.
Karibu.
Vipi za hapa mjini?
Za hapa dada yangu ni kama unavyozielewa, mzee akija yani yeye na chupa lake ubavuni. Hapa basi ni hivyo hivyo tu, hali hapa inazidi kuwa ngumu sana, na Ramadhani hii kitaumana nadhani.
Kwani mzee hajafika nyumbani?
Dada yangu, naona tuachane na hiyo story, kwani ni historia ndefu sana.
Historia ndefu tena.
Hodi hapa.
Kweli dada yangu.
Karibu.
Ah, Sofiana, karibu.
Naam kaka. Asante. Hapa.
Dada yangu Sofiana, za hapa ni kama hali unavyojua, hali tu inazidi kuwa mbaya tokea Ramadhani ianze. Baba ni yeye na mguu na mgongo wa chupa.
Fika hapa.
Bado hajafika mzee.
Ila lililobaki dada zangu, tumwombeeni dua tu, huenda huruma za Mwenyezi Mungu zikamwokoa.
Hodi.
Karibu. Ah, Nira, vipi tokako kwema?
Kwema.
Karibu kae.
Asante.
Karibu sana.
Fanya alivyoamrisha Allah.
Dada zangu, ninawashukuru tena sana kwa umoja wenu mlionao. Kweli sina cha kuwalipa, ila ningekuwa nacho hata sijui ningewalipia nani, kwani sio rahisi binadamu yoyote kufanya jambo la heri kwa nduguye kama hili. E Mwenyezi Mungu awajalie nyota zenu ziendelee kung'ara inshallah. Naamini ombi langu litatimia kwake Allah.
Haya basi, chakula kiwekwe ndani.